Bana, mambo vipi? Basi moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline kubwa sana kunako industry ya muziki wa Tanzania kwa sasa ni kuhusiana na video ya mwanamuziki Mbosso ambayo ni ya wimbo wa SELE. Video hiyo imeendelea kufanya vizuri sana kunako tamasha la Wasafi Festival katika mikoa mbalimbali, ambapo Mbosso yeye mwenyewe aliamua kuibukia huko katika video kama SELE. Basi katika show hizo ameweza kujaza na kuamsha mashabiki tofauti na wasanii wengine ambao wanaingia katika show hizo za Wasafi Festival. Msanii Mbosso yeye amekuwa, labda tuseme designer wake, amekuwa mbunifu sana namna ya kumtengeneza Mbosso ili aweze kuonekana kama SELE mbele ya jukwaa la Wasafi Festival huko mikoani, na alifanikiwa kwa kiwango kikubwa sana, na pengine tunaweza kusema wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Kumbuka kwamba wasanii wengi wa Wasafi kwa sasa hivi wako huko mikoani wakiperform katika viwanja mbalimbali vya Wasafi Festival, lakini ndio wakati huo huo ambao msanii Mbosso ameachia rasmi video ya SELE. Mbosso kupitia ukurasa wake wa Instagram amesema kabisa kwamba kwa 100% video ya wimbo wa SELE imekamilika. Sasa inamaanisha ya kwamba wakati yuko katika matamasha ya Wasafi Festival, basi kuna kazi zilikuwa zinafanyika nyuma ya pazia ambazo zilikuwa zinahusisha hiyo video ya wimbo wa SELE ambao ni wimbo wa Kiswahili ambao umemshirikisha Msauzi, lakini ni wimbo ambao unatembea kwa haraka sana. Kwa mtu yeyote ambaye ni mfuatiliaji wa muziki wa Tanzania, basi bila shaka wimbo wa SELE anaufahamu, na wimbo huo ni wimbo ambao pengine unaweza kumpa umaarufu mkubwa sana msanii Mbosso kunako industry na shows mbalimbali ambazo ataweza kuzifanya. Basi hayo ndiyo yaliyojiri kunako ukurasa wa Harmonize News, na mengine mengi ambayo yatajiri, mimi bila shaka nitakuletea hapa katika ukurasa huu wa Harmonize News. Kwa sasa sina ziada, endelea kuenjoy and bye bye for now.